Naitwa Hamisi Rajabu Abdalla na ni mfugaji wa kuku wa mayai. Kiutaratibu kuku wetu sisi ni kwa ajili ya uzalishaji wa mayai pekee. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo tunaifanya katika eneo letu la Kongwa, mkoani Dodoma, wilaya ya Kongwa, kata ya Sejeli, katika kitongoji cha Manoma. Hii ni biashara ambayo kidogo tulianza muda, lakini kwa sasa tangu tumeanza mpaka sasa ni takriban miaka tangu 2019 20 mpaka sasa. Lakini tunashukuru Mungu kwa hii hatua tulionayo, tunaendelea vizuri. Kikubwa tunachokifanya hapa sisi ni kuzalisha mayai. Kwa hiyo tunanunua kuku wa mayai kutoka kwenye makampuni yanayozalisha vifaranga, then tunawafuga mpaka wanafikia umri kama huu ambao unaonekana. Wakishafikisha umri sahihi wa utagaji, basi wanaanza kutaga. Na product zetu sisi ambayo ni mayai tunayauza kwa wateja wetu kazi wa Kongwa na maeneo jirani kama Chamwino, Dodoma mjini, muda mwingine mayai yanakwenda mpaka maeneo ya pembeni kabisa, Chakwale. Kwa hayo ndio mazingira hasa ambayo tunapata masoko yetu ya mayai. Kiujumla katika eneo letu soko la mayai ni kubwa sana, na sisi kama wazalishaji tunasema wateja ni wengi sana, kwa hiyo tunapata hamasa ya kutaka kuendelea kuongeza zaidi uzalishaji. Lakini hawa kuku wetu sisi asilimia kubwa hatufugi kuku kwa ajili ya kuuza nyama, tunafuga kuku kwa ajili ya mayai tu, kwa sababu kuku wetu sisi wana uwezo wa kutaga mwaka mzima, yani wiki 72 na kuendelea kama wakilishwa vizuri. Kwa mfano kama hawa wetu tunawaona walianza kutaga mwaka jana mwezi wa saba, yani 2023 mwezi wa saba, lakini mpaka sasa bado wanaendelea kutaga. Umeona, eh? Na wako katika pasenti nzuri tu ambayo ni 89 na siku 90 ya utagaji wao kulingana na idadi yao. Kwa hawa wote nawaona katika keji kuanzia mstari mzima wenye keji 8 wako kuku 700. Umeona, eh? Lakini huko kuna kuku wengine na kuku wengine, lakini tunawafuga rasmi kwa ajili ya uzalishaji wa mayai tu. Kwa hiyo sisi zao letu kubwa hapa ni mayai. Tukizungumzia swala zima la chakula kwa ajili ya kupata mayai yaliyokuwa bora, tunawalisha vyakula ambavyo vinapatikana katika maeneo yetu haya haya. Tunawalisha chakula ambacho kinakuwa kimekamilika. Ukamilifu huo unapatikana kwa mchanganyo wa viinilishe tofauti. Kwa mfano, tunachanganya wanga, tunachanganya protini, tunachanganya vitamini pamoja na madini mbalimbali. Mfano kwenye wanga, sisi asilimia kubwa tunatumia mahindi pamoja na pumba kidogo. Kwenye protini tunatumia soya pamoja na mashudu. Viinilishe vingine kuna michanganyo ambayo inafanyika tunaita premix, ambayo ni kwa ajili ya kuku wa mayai, layers premix, kuku wa mayai. Kwa humo ndo unakuta kuna viinilishe mbalimbali kwenye premix. Lakini pia tunatumia DCP, tunatumia chokaa. Chokaa na DCP zinasaidia sana sana kwenye kutengeneza gamba, yani kwenye ili yai, maana yake kuna hii wanaita eggshell, hii koti ya juu ya yai. Kwa hiyo hii ili iweze kuwa imara lazima kuku tu tunapatia chokaa na hiyo DCP. Chakula vingine ambavyo tunawalisha ni mboga za majani mara moja moja ambazo ndio zinasaidia zaidi kwenye kutengeneza kiini cha njano. Kwa chakula chetu sisi hatuendi mbali sana kukitafuta. Labda soya ndio huwa tunaagiza mjini, ambapo Dodoma mjini, au tunaagiza Dar es Salaam siku nyingine. Lakini vingine vyote vinapatikana hapa hapa. Hiyo ndio sababu kubwa ikatuia wepesi kidogo kwenye kufugia eneo hili, kwa sababu kuna asilimia kubwa ya vyakula inapatikana katika eneo letu hili. Kwenye ubora wa mayai tunamshukuru Mungu kwamba kutokana tunalisha vizuri, kwa hiyo mayai yetu hatujapata changamoto eneo yote kuambia mayai yetu hayana ubora. Yana ubora mzuri, ndio maana tunauza. Na wateja wanafurahia huduma yetu kimsingi. Biashara yetu hii ya mayai au hapa shambani kwetu tunafanya delivery kwa wateja wale walio karibu. Walio mbali kinachofanyika ni kuwapelekea mzigo mpaka sehemu ya kupatikana mabasi, hizi gari ambazo zinaweza zikafikisha katika eneo la mteja, then tunamsafirishia, ila gharama ya usafiri iko juu yake. Sisi kazi yetu ndio hiyo, lakini kutoa mzigo shambani mpaka sehemu kwa ajili ya kusafirisha ni gharama yetu. Lakini kwa wale ambao wateja wa hapa katika eneo letu hili la Mbande hapa Kongwa, huwa tunawafanyia bure kabisa kuwapelekea mzigo. Inawezekana hiyo ndio ikawa chachu zaidi kwa wateja wetu wa hapa kufurahia huduma yetu ya mayai. Hiyo ndio kubwa zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, sisi tunapatikana kwa mteja kufika shambani mwenyewe kwa yule anayepafahamu, Au mawasiliano ya simu ni 0757 390477. Hiyo namba ambayo ukipiga muda wowote unaweza ukapata huduma